Kipindi cha Kwaresma, tubuni na kuiamini Injili ni mstari ambao unatoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya kwanza aya 15, mstari ukiwa umebeba kichwa cha habari tubuni na kuiamini Injili. Hali yetu ya kibinadamu ni hali ya udhaifu, ingawa sisi tulishirikishwa na Kristo katika ubatizo, ingawa tuliahidi kuenenda katika uzima mpya, tunajikuta tunapotea tena na tena. Badala ya kumfuasa Kristo na kuchukua msalaba wake katika maisha yetu ya kila siku, tunarudi katika mwenendo mbaya, tunajitenga na Mungu na tunaingia dhambini. Lakini Mungu ni Baba yetu, anawafuata wana wake wapotevu kwa kuongoza ili warudi tena kwake. Neno hili likitokea kitabu cha Yoeli: pigeni tarumbeta katika Sayuni, pigeni kelele katika mlima wangu mtakatifu, wenyeji wote wa nchi watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia. Tubuni na kuiamini Injili ni maneno yanayotoka kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 15. Lakini Mungu ni Baba yetu, anatafuta wana wake wapotevu na kuwaongoza ili warudi tena kwake. Yeye daima yupo tayari kusamehe na kutupokea tena na kutushirikisha upya uzima wake. Katika Agano la Kale tunaona mfano mingi au mifano mingi. Tazama masomo ya Dominika za Kwaresma, Mungu alivyosamehe Waisraeli baada ya kumwacha na kutenda dhambi. Lakini daima kabla ya kuwasamehe na kuwapokea tena, Mungu alidai toba. Alidai watu wafanye malipizi kwa ajili ya makosa yao na hivyo waonyeshe nia yao ya dhati ya kurudi kwake. Katika mwenendo wa maadhimisho ya mwaka wa liturujia, kanisa limewekwa kipindi rasmi kwa ajili ya Wakristo wote wafanye toba, yaani kipindi cha Kwaresma, kila mwaka kabla ya kuliadhimisha fumbo kuu la Pasaka, ambapo tunaadhimisha upya katika mateso, kufa na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo, yaani ambamo tunashirikishwa upya uzima wa kimungu au ubatizo mpya. Kanisa linatusii kujiweka tayari katika tendo hili kuu ama kipindi hichi muhimu cha matayarisho au kujiandaa. Majuma 6 kabla ya Pasaka, upakwa majivu kwenye paji la uso au utosini kwa ishara ya hali ya ndani, yaani kufanya toba. Kwa kupokea majivu haya tunaungama hadharani ukosefu wetu na tunakubali mwaliko wa kanisa kututaka tufanye malipizi. Tukirejea kipindi cha Yona alipopeleka ujumbe wa Mungu kwa nchi ya Ninawi, Mungu alimpa ujumbe mjumbe wake Yona kwa ajili ya kuwaambia watu wa Ninawi. Na mfalme wa Ninawi alitoa amri watu wote wavae magunia na kujipaka majivu kwa ajili ya kuomboleza na kufanya toba. Ishara hii inatuonyesha kwamba Mungu ili atusamehe tunahitaji tujitoe na kufanya toba ya kweli. Lakini kufanya malipizi si shauri la matendo ya nje tu, bali ni mapinduzi ya kiroho. Tuna ulazima wa kuibadili hali yetu ya ndani, badala ya kujitafuta wenyewe na kufuatia mapenzi yetu. Inatupasa kumwelekea Mungu na kuyatimiza mapenzi yake katika mawazo na maneno na matendo pia yetu. Mazoezi yote tunafanya katika kipindi hiki cha Kwaresma, kama kusali zaidi na kusikiliza au kusoma zaidi neno la Mungu, kutenda matendo ya huruma au matendo ya huruma kwa wenzetu, kufunga chakula, kujinyima furaha fulani fulani za kidunia na kadhalika. Yaani kusudi moja tu, kuibadili hali yetu ili tuweze kuunganika na Kristo mfufuka. Shabaha ya liturujia ya Kwaresma ni kutusaidia katika juhudi yetu katika masomo ya kanisa hutuonyesha tena na tena matokeo ya dhambi kama vile kutengana na Mungu Na kwa hiyo kujiangamiza wenyewe, na hivyo kujiangamiza wenyewe. Hutuonyesha pia maana ya toba kuwa ni mapinduzi ya kiroho. Mapinduzi ya kiroho ambayo yanayofanyika baada ya kutambua maana ya toba. Tukilinganisha maisha yetu ya yote na Injili, pia hutufunulia maisha mapya ambayo Mungu hutaka kutujalia katika sala, na tunamuomba Mungu tufahamu zaidi na zaidi maana ya toba na tuweze kufanya, kwa kuwa bila msaada wake sisi hatuwezi kitu. Wana wa Israeli ama watu wa Ninawi walifanya toba ya kweli, ndio maana Mungu alisitisha hasira yake kwa ajili ya kuiangamiza ile nchi. Baada ya wale watu kujitoa toba, kufanya toba ya kweli, kulia na kuomboleza kwa ajili ya makosa yao. Kwa hiyo Jumatano wa Majivu ni kipindi ambacho kinatuweka tayari au tunajiweka tayari kujipaka majivu kwa ishara ya kufanya mapinduzi ya kiroho ama kufanya toba, tukielekezwa katika mstari wa 12 wa kitabu cha Yoeli sura ya 2 aya 12, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kufunga na kwa kulia na kuomboleza. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugairi mabaya. Somo hili linatufundisha tunapofanya toba ya kweli, Mungu anasikia na Mungu anafanya mabadiliko. Wana wa Israeli walimlilia Mungu jangwani na Mungu akawasamehe maovu yao na akawaponya katika majeraha yao waliopitia baada ya kung'atwa na yule nyoka. Na Mungu alipotengeneza nyoka wa shaba na watu walipomtazama na kufanya toba ya kweli walipona. Ndivyo hivyo kitabu cha Yona kinatufundisha pia. Yona baada ya kupeleka ujumbe katika nchi ya Ninawi, na ile nchi ya Ninawi kusikia ule ujumbe wa Mungu, na mfalme akapiga mbiu, watu wote wakaomboleza, akiwepo mdogo na hata mkubwa, wakafunga na wakamlilia Mungu. Mungu akasikia kilio chao, akaiponya ile nchi kutoka katika ile dhahama alikuwa ameipanga kwa ajili ya kuangamiza wale watu. Pia Mungu anasikia toba ya kweli, ama Mungu anaangalia mioyo yetu. Je, tumejitoa kwa kiasi gani? Tumefanya toba ambayo inayotoka ndani ya mioyo yetu? Na toba ya kweli inatoka ndani ya moyo. Na pia tunapomuomba Mungu kipindi hichi atusaidie tufanye toba ya kweli katika kipindi hichi cha Kwaresma kwa ajili ya kufanya majitoleo na kwa ajili ya kumfuasa Kristo katika maisha yetu. Kwa hiyo neno la Mungu linatoka litakalotubeba katika kipindi hichi ni tubuni na kuiamini Injili. Tubuni, tubuni na kuiamini Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 1 aya 15. Tubuni na kuiamini Injili. Tumsifu Yesu Kristo.